Mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana.
Kwa hakika Bwana amekuwa mwaminifu, Bwana amekuwa wa baraka kwa kila mmoja wetu. Na kwa hivyo nataka tuweze kuandaa mioyo yetu wakati huu tunapoenda kupokea neno la Bwana kupitia mtumishi wake Elder Patrick Omwenga. Nataka tupigie Bwana Yesu makofi hapo, karibisha mtumishi wa Mungu atupatie kile Baba amempa kwa ajili yetu. Karibu sana ndugu, uweze kutuhudumia. God bless you.
Asante mchungaji.
Bwana akubariki. Karibu sana.
Baraka sana.
God bless. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ningetaka tuombe tunapoenda kusikia neno la Bwana. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tazama Bwana, mchana wa leo ni siku mpya, ni siku ya kipekee ambapo Bwana umetuleta pamoja tuweze kusikia neno lako. Mungu wetu, nimesimama mbele zako ili tu nitumie kama chombo. Bwana, nahitaji kwamba Mfalme uwe pamoja nami tangia sasa naponena neno lako na hata mwisho wake. Bwana wa mabwana, tutalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini. Tuweze kukaa mbele ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nataka kushukuru Mwenyezi Mungu sana ni kwa ajili ya kunipatia nafasi ya siku ya leo kuweza kusimama mbele ya kanisa na kuweza kuleta neno la Bwana. Hii siyo jambo la kawaida, ni kwa ajili, ni mpango wake Mungu wetu, Baba wetu aliye mbinguni, ambaye amenipatia nafasi hii kuweza kusimama mbele ya kusanyiko lake. Haleluya. Nashukuru mchungaji wetu hata kwa ajili ya kuniamini kwa madhabahu haya. Sio jambo la kawaida. Navielewa ni kwamba madhabahu haya ni ya mchungaji. Kwa hivyo unaposimama hapa, mchungaji wangu nashukuru sana ni kwa ajili ya heshima hiyo. Mungu wetu akubariki sana. Kwa hivyo siku ya leo kama vile tumetangaziwa, ibada yetu tutainena kwa kifupi, lakini katika huyo uchache Mungu wetu ataenda kutubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ninene kuhusu kumshuhudia Yesu Kristo. Hii ni amri ambayo tumepewa na ni sharti kwamba tusikie kila ambacho neno la Bwana inasema. Ningetaka tufungue katika kitabu cha Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, mlango wa kwanza, nitanena mstari wa 8. Pale ndipo Bwana amenipatia neno la siku ya leo. Acts of Apostles chapter number 1 verse number 8. Fungua pale tusome katika jina la Yesu. Najua kwamba Mungu wetu ataenda kunena nasi katika njia ya kipekee, na najua kwamba hatutabaki jinsi tulivyoingia, ni kwa ajili na neno kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nitasoma katika lugha ya Kiingereza na wewe utasoma katika ile lugha ambayo unaielewa vizuri, na yote itakuwa ni ya baraka kwako. Biblia inasema hivi: But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem, in Judea, and Samaria, and to the end of the earth. Wapendwa, hilo ndio neno ambalo Mungu amenipa ndani ya moyo wangu. Nilipokuwa nikitafakari kuhusu neno hili, kuna ujumbe ambao nimepata ndani yake, na hii ujumbe imekuwa ni baraka kwangu ndani ya moyo wangu. Nimegundua kwamba Yesu Kristo ndiye rafiki wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna marafiki wengi sana katika ulimwengu huu. Wakati ambapo unamuhitaji, wakati mwingine hatapatikana. Lakini Yesu Kristo, Biblia inaniambia kwamba yeye ndiye rafiki wa kweli. Kama ilivyo Afrika na ulimwengu kwa jumla, Ukiwa na rafiki unayempenda, rafiki unayemwamini, rafiki ambaye unayemdhamini, rafiki ambaye unajua kwa hakika ni rafiki. Haleluya! Ukitembea ukutane na marafiki wengine ama upatane na watu unayewajua, bila shaka hautaona haya kuweza kumuintroduce, kumtambulisha huyo rafiki. Na ndiposa siku ya leo nanena kuhusu Yesu Kristo ambaye ni rafiki wa kweli. Hivyo ndivyo inavyotendeka katika ulimwengu huu. Ni kweli ni kwamba hata kama ni ndugu yako unayempenda sana, ukikutana marafiki wengine hautaona haya kumtambua kwamba huyu ndiye ndugu ambaye tumezaliwa naye. Hautaona haya kumsema kwamba huyu ndiye rafiki ninayempenda. Haleluya! Hii unatenda vile ni kwa ajili ya jambo moja. Jambo la kwanza ni mtu unayempenda. Haleluya! Ninampenda huyu Yesu. Kwa hivyo sina haya kumtambua ama kumtambulisha kwa wengine, hata kama ni majirani, hata kama ni marafiki wa karibu, hata kama ni watu wa ukoo wangu, sitaona haya kunena kuhusu huyu Yesu. Ni kwa ajili ninampenda sana. Haleluya! Na pia ninamwamini huyu Yesu, yeye kama rafiki wa karibu. Ninampenda huyu Yesu na bila shaka nitanena kuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm also proud of him. I know Christ died for me. Wakati ambapo sikupendeka, wakati ambapo sikujulikana, wakati ambapo singetamanika kamwe, Yesu Kristo akakubali kufa msalabani. Ni kwa ajili ya dhambi zangu, ni kwa ajili mimi sikufaa, lakini yeye aliyenipenda mbele akakubali kufa kwa ajili yangu. Kwa hivyo ni rafiki aliyenipenda sana, na kupitia kwa kifo chake hakika nikapokea wokovu ambao nimepokea. Haleluya! Kwa hivyo nashukuru huyu Mungu, ni kwa ajili ni Mungu aliyekubali huyu Yesu akakubali kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tuna kila sababu ya kuweza kushuhudia kuhusu huyu Yesu. Wewe pamoja nami ambao tumeokoka, sisi ambao tumetambua kazi nzuri Yesu Kristo aliyefanya msalabani, hatuna chaguo lingine ila kushuhudia kuhusu wema wake. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ninajua kwamba hakuna mungwana yeyote yule anayeweza kutambua ama kuintroduce jambazi, mtu ambaye ni mbaya, lakini anaweza tu kushuhudia kuhusu mtu mzuri. Na ikiwa tutanena kuhusu mtu mbaya, labda utahatarisha ndugu yako. Mwambie ndugu yangu, huyu mtu ni hatari, kuwa mwangalifu. Lakini kama ni rafiki, bila shaka utasimama ushuhudie kuhusu wema wake. Ndiposa mimi pamoja nawe siku ya leo tumekusanyika siku ya leo kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya! Ni kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani, huyu ambaye ndiye rafiki wa kweli, huyu ndiyo rafiki wa pekee. Mahala popote tuendapo, huyu ndiye yeye yule ambaye utakayeshuhudia kuhusu. Haleluya! Kama sio kupitia kwa kifo chake msalabani, wapendwa, hatungeweza kukutana hapa siku hii. Najua kwamba tumetoka maeneo tofauti, tumetoka kabila tofauti, tumetoka katika misingi tofauti, lakini kupitia kwa Yesu Kristo, kupitia kwa kifo chake msalabani, mimi nawe tukafanyika kuwa ndugu na dada. Haleluya! Kwa hivyo nashukuru kushuhudia kuhusu huyu Yesu. Ni kwa ajili sitaweza kuona haya kwa ajili ya injili hii. Yesu Kristo ndiye rafiki wa pekee. Yeye ni rafiki anayepatikana kwa wakati wowote ule, wakati unamhitaji yeye yuko pale. Bwana asifiwe. Najua kwamba kuna marafiki wengi tuko nao, lakini wakati mwingine unaweza chukua simu yako unajaribu kumtafuta. Wakati mwingine simu inakuambia mteja unayemtafuta hapatikani kwa sasa, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye anapatikana daima. Yeye anapatikana wakati wowote ule, wakati unamhitaji. Yeye ndiye Mwokozi aliyetuokoa sisi. He is our wonderful Savior. He is full of love and mercy. Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu anatupenda. Huyu Yesu amejawa na huruma nyingi. Wapendwa, wakati ambapo tunapotoka, yeye ndio yule anatushauri, anatuambia wapendwa, hii ndiyo njia inayofaa tufuate. Ndiposa kila wakati, kila asubuhi, kila jioni Tunakusanyika kama vile tumekusanyika siku ya leo ili tuweze kuhimizana katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokutana siku kama hii, wakati ambapo tunapomuinua huyu Yesu, wakati ambapo tunapomshangilia huyu Baba, wakati ambapo tunapomuinulia mikono na kumwambia Baba unastahili, ni kwa ajili tunatambua kile alichofanya msalabani. Bwana asifiwe sana. Hatufanyi kwa ajili hatujui, tunatenda hili tendo ni kwa ajili tunatambua kazi nzuri ya msalaba. Na kwa hivyo ndugu yangu, dada mpendwa, katika jina la Yesu, sisi ambao tumeokoka tuchukua hatua ya kushuhudia kuhusu wema wa Bwana popote pale ambapo tutakapokuwa, iwe ni katika familia yetu. Ni kweli najua kwamba kuna wengi katika ulimwengu huu hawajapata kusikia habari ya ufalme wa mbinguni, hawajapata kusikia habari ya Yesu Kristo. Huende kawa ni watu ambao tunakaa pamoja na hao, huende kawa ni watu wa familia zetu, huende kawa ni watu ambao tunafanya biashara pamoja. Tunawajibika wapendwa, ni kwamba tumeamrishwa na Mungu wetu, ni kwamba popote tutakapoenenda tukashuhudia habari ya Yesu Kristo na wokovu wake Baba yetu, ni kwa ajili alitupenda na akafa msalabani kwa ajili yetu. Hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo tumepewa. Haleluya! Mpendwa, ni vyema kukumbuka, na hata ukiwa peke yako ukajioji, ukajiuliza, tangia wakati ambapo nilipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, ni wangapi nimeshuhudia? Ni wangapi nimewaambia kuhusu habari hii ya ufalme wa mbinguni? Haleluya! Bwana asifiwe sana. Labda kuna mpendwa mnafanya kazi na yeye hajasikia kuhusu habari hiyo ya ufalme, lakini kumbuka ya kwamba unawajibika, unawajibika mpendwa, kuweza kunena kuhusu habari ya Yesu Kristo. Ningetaka tusome Yohana 4 mstari wa 28. John chapter number 4 verse number 28. Pale kuna habari ya mwanamke Msamaria. Hii ni mfano tu, na hii mfano itatusaidia hata katika maisha ambayo tunaishi kwayo. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke alifanya tendo la ajabu, na ni tendo alilolitenda hata likaandikwa katika Biblia, ili siku ya leo wapendwa, tukaweze kusoma, tukaweze kukumbuka wajibu wetu. Ningetaka tusome pamoja mstari wa 28. Leaving her water jar, the woman went back to the town and said to the people, verse number 29, "Come see a man who told me everything I ever did. Could this be the Christ?" Verse number 30, they came out of the town and made their way towards him. Verse number 39, twende mstari wa 39. Many of the Samaritans from the town believed in him because of the woman's testimony. He told me everything I ever did. Tusome 41. Because of his words, many more people became believers. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke Msamaria, wakati niliposoma habari yake, Biblia inaniambia kwamba aliposikia kuhusu huyu Yesu, na Yesu akamwambia mambo yote yaliyokuwa katika maisha yake, akamwambia kuhusu tabia zake, akamwelezea kuhusu mienendo yake. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke aliacha ndoo yake ya maji, akaacha shughuli alizokuwa nazo za kuteka maji. Biblia inasema kwamba alikimbia mjini. Bwana asifiwe sana. Yeye alikimbia mjini, akawaambia watu, akawaita wengi, akawaambia njooni mkamuone mmoja aliyeniambia kuhusu maisha yangu. Na Biblia inasema kwamba alipofanya vile, wengi walikuja kushuhudia habari ya ushuhuda wa huyu mwanamke Msamaria. Na mstari wa 41 nasema kupitia kwa ushuhuda wa huyu mwanamke wengi waliweza kufanyika waumini.
Bwana asifiwe sana. Nataka nikae nikatafakari wewe pamoja nami. Tumekuwa tukisikia habari ya Yesu Kristo. Tumesikia kuhusu ufalme wa mbinguni. Tumesikia kuhusu matendo makuu ambayo Yesu amefanya. Wapendwa, kuna wengi ambao tunaishi pamoja na hao. Ni wakati mpi ambao umetenga muda kuweza kunena kuhusu habari ya Yesu Kristo? Ni wakati gani umechukua nafasi kushuhudia mmoja wa wawili kuhusu ufalme wa mbinguni? Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke hakuwa na shughuli zingine, aliacha shughuli zote, aliacha shughuli za kuteka maji. Ni kweli alikuwa na shughuli zake, lakini Biblia inaniambia kwamba aliachana na ile ndoo ya maji, akakimbia mjini, akawaambia watu, na Biblia inaniambia kwamba walikuja kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Alifanya kazi iliyokuwa kazi nzuri, kazi ya kunena kuhusu ufalme wa Mungu, kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye aliyekuwa amejua maisha yake vyema kuliko mtu yeyote yule. Bwana asifiwe sana. Pendwa, ninaelewa vizuri sana kwamba huyu Yesu ambaye tunanena kuhusu anayajua maisha yetu vyema, anajua shida zetu, anajua mahitaji yetu, anajua mahala ambapo tumefinyika, anajua hata ako na maono ya siku zetu za kesho. Ni yapi ambayo tumefanya kuhusu huyu Yesu? Ni jambo gani ambalo tumefanya kuhusu huyu Yesu Kristo? Tumefanya jambo gani tangia wakati ule ulipotambua kwamba Yesu Kristo yeye tu ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako? Ndugu yangu, dada mpendwa, ni hatua gani umechukua katika maisha yako? Ndiposa siku ya leo unapoendelea kutafakari kuhusu mambo haya, ni vyema kuelewa kwamba ni yeye tu aliyekubali kufa msalabani, jambo ambalo hakuna mtu mwingine yeyote angeweza kutenda. Lakini naamini kwamba kuna majirani wengi, kuna watu ambao tunafanya kazi na hao, kuna watu ambao tunashuhudia na siku baada ya nyingine. Wakati mwingine tunanena kuhusu biashara, wakati mwingine tunanena kuhusu maisha binafsi, lakini tunasahau kunena kuhusu kazi ya msalaba, kuhusu kila ambacho Yesu Kristo alitenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Jesus told his disciples to start witnessing about him, starting from Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Sisi ambao tuko hapa, ni vyema siku ya leo tujiulize kwamba Jerusalem yetu ni ipi? Tumetoka katika familia tofauti. Tuna watu ambao ni majirani zetu, tuna watu ambao tuna uhusiano nao wa karibu sana, kuna watu ambao tunaishi nyumba moja. Wapendwa, tumefanya kazi ya Mungu ama bado? Na kama tutafanya, kumbuka ya kwamba siku ya leo Mungu wetu ametuamrisha ni kwamba tuanze kushuhudia hii kazi ya ufalme, hii kazi ya wokovu, hii kazi kubwa ya msalaba kuanzia Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tutaenenda kwingine tukaweze kunena kuhusu habari ya Yesu Kristo kuanzia pale nyumbani, kwa majirani, hata kijijini pale, na hata mtaa ambapo ulipo, na hata mjini. Bwana asifiwe sana. We have been commissioned by God himself kueneza habari njema. Tumeamrishwa na Mungu mwenyewe. Hatujatumwa na mchungaji, hatujatumwa na yeyote yule, lakini tumetumwa na Mungu mwenyewe. Mungu Baba ametuamrisha ni kwamba tuenende tukahubiri habari njema ya ufalme, tunene kuhusu Yesu Kristo, tunene kuhusu kazi ya msalaba, tujue kuhusu kila ambacho Baba alitenda kwa ajili ya maisha yetu. It is very important to make Christ known to all unenlightened people. Ni ya muhimu sana. It is important and it is very important to make Christ known to all. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunaishi katika siku za mwisho, na ni kweli sisi ambao tumemjua huyu Kristo tunawajibika, tunahitajika Ni kwamba tukanene kuhusu huyu Yesu akaweze kujulikana ulimwenguni kote. Ni kwa ajili amri yake Mungu aliyetuokoa sisi. We have to introduce to them his beautiful character. Yesu Kristo, vyema tunene kuhusu tabia yake. Tabia yake mmoja ni kuhusu upendo and his power to save sinners. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu mwenyewe ni wa upendo, Baba wetu ni wa upendo, na upendo wake akaudhirisha kwa ajili ya kutoa maisha yake, akaangikwa msalabani. Yeye mwenyewe alitupenda. Hii ni jambo ambalo nafaa tushuhudie kwa wengi, tukaweze kushuhudia kwa wengi, ni kwamba huyu ana uwezo na ana nguvu na ana mamlaka kwa ajili ya kutuokoa sisi. Na kwa hivyo hata siku ya leo tunapotembea, tunatembea na ujasiri, ni kwa ajili tunajua kwamba tumeokolewa na Yesu aliye na uwezo. Bwana asifiwe sana. Damu iliyomwagika Kalvari ilikuwa ni kwa ajili ya kutuosha dhambi zetu, na ikiwa tutasimama kulingana mpango na mpango wake, tutaishi tukijua kwamba tuna tumaini la uzima wa milele. Wapendwa, kuna kwingi, wengi wamedhani kwamba hii kazi ni ya wachungaji. Huende kawa tunapokaa na kuishi tangia tulipookoka, tunaona kwamba hii kazi ya kuhubiri habari ya ufalme wa mbinguni imeachwa kwa wachungaji, labda imeachwa kwa elders, labda imeachwa kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Lakini nataka nikukosoe, nikwambie siku ya leo ni kwamba mimi pamoja nawe ambao tumeokoka tunawajibika, mpendwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hii Great Commission ilipeanwa kila mmoja wetu. Hii kazi ya kuhubiri neno ama kuhubiri Injili imepeanwa kila mmoja wetu. Hakuna yule ambaye ametengwa, hakuna yule ambaye amepewa kazi hiyo isipokuwa mimi pamoja nawe, sisi ambao tumempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema tutambue kwamba nyakati tunaishi ni nyakati za mwisho. Tumeishi nyakati ambapo kuna watu wengi ambao hawajajuana na huyu Yesu, lakini tumewajibika mpendwa, ni kwamba Mungu aliyetuita, ni kwamba ametutuma. Ni vyema tujiulize sisi wenyewe, ni yapi ambayo tumeyatenda? Ni swali ambalo inafaa tujiulize siku baada ya nyingine, tujue kwamba tangia Yesu aliponiokoa mimi binafsi, ni jambo gani ambalo nimelifanya kwa ajili ya kazi hii? Najua kwamba kuna yale ambayo Baba anatazamia kutoka katika maisha yangu kibinafsi. Kuna kila ambacho Mungu tangia aliponiokoa ni kwa ajili nilimpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. There is what God expects from me as a person. Kuna kila ambacho Mungu anatazamia kutoka kwako kibinafsi. Na kwa hivyo ni vyema ukaweza kujiuliza ni kwamba tangia aliponiokoa nimefanya jambo gani? Christ expects you and me to witness for him to those people who are still in the army of Satan. Kuna wengi ambao katika upande ule mwingine kazi yao wakati mwingi ni ya ufalme wa Shetani, lakini sisi tulio katika ufalme wa Mungu, Mungu anatazamia kwamba tushuhudie jambo hili kwa wote ili wote waweze kumpokea. Naomba kwamba mpendwa, unapoendelea kutafakari kuhusu neno hili, vyema kutambua kwamba Yesu Kristo aliyeweza kufa kwa ajili ya kila mmoja wetu, yeye alituokoa ndiposa tufanye kazi ambayo ametuita tuitende kwa ajili ya utukufu wake. Na kwa hivyo siku ya leo na hata siku ambazo ziko mbele zetu, ni vyema tujue kwamba kuna kazi kubwa ambayo Baba ametupatia. Vyema kujihoji kibinafsi, ni vyema kujirudia sisi binafsi, tujue kwamba tumeitwa na mwito wa kipekee ili tuweze kuleta wengi katika ufalme, tuweze kushuhudia kuhusu kazi ya ufalme, ndiposa wengi waweze kurudia Baba wetu aliyetuokoa. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo Ni vyema tukaweze kujioji ndani yetu, tujue kwamba tangia wakati ulipookoka ni yapi ama ni wangapi ambao nimeshuhudia. Ningetaka tusimame mbele za Bwana. Kama vile nimesema, ningetaka tuweze kutafakari kuhusu kile ambacho Bwana ametutendea, na ningetaka tusimame mbele za Bwana wakati huu. Na ningeomba kwamba uinamishe kichwa chako mbele za Bwana unapojiuliza swali hili. Inamisha tu kichwa chako mbele za Bwana na ukatafakari kuhusu wema wa Bwana na ukatafakari kuhusu ile kazi kubwa ambayo Bwana alitenda ndani yako. Na tangia siku ya leo na kufikia siku ya leo, jiulize swali hii: have I ever witnessed for Christ? Je, nimewahi kushuhudia kuhusu Yesu Kristo? Hilo ni swali tu nafaa kujiuliza kibinafsi katika maisha yako, kama vile Bwana alivyokuokoa tangia wakati ule alipokuokoa kuwa mtoto ambao umeokoka ukafanyika mmoja katika ufalme. Jiulize katika moyo wako, tangia ulipookoka, je, umeweza kushuhudia kuhusu habari ya Yesu Kristo? Swali la pili, is Christ really my best friend? Je, Kristo kwa hakika ni rafiki wa karibu? Yeye ndiye rafiki unayempenda kuliko marafiki wote? Kama ni yeye, umefanya nini kuhusu huyu Yesu Kristo? Na kama hakika tangia ulipookoka mpaka wakati huu, kama haujashuhudia kuhusu habari hii ya Yesu Kristo, why haven't I witnessed for him to my family members, to my friends, to my colleagues, to my neighbors? Mbona sijaweza kushuhudia habari ya huyu Yesu aliyeniokoa na akanifanya kuwa kiumbe kipya? Pendo, ukiwa unatafakari kuhusu mambo hayo, ningetaka uinamishe kichwa chako mbele za Bwana tukiomba. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Baba, tazama kipindi ambacho umenipatia kunena mbele zako. Bwana, nimenena sawasawa na jinsi ilivyokupendeza Yehova. Bwana, ni asante kwa ajili ya wapendwa hawa. Bwana, tazama ukatuokoa kupitia kwa Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na tangia siku ya leo Baba, tunaishi tukiwa na tumaini. Ni kwa ajili Bwana ulikufa ndiposa tupate uzima wa milele. Tunashukuru Mungu wetu, tunashukuru Baba wetu kwa ajili ya kazi nzuri. Tazama, kuna wengi wanaoangamia, wako katika giza, hawajapata kuona na kusikia kuhusu habari hii. Bwana, tangia siku ya leo Mfalme, tumetambua kwamba umetupatia wajibu wa kuenenda na kuhubiri kuhusu habari njema, na hata kunena kuhusu ufalme wa mbinguni, na hata kunena kwa ajili ya wokovu ambao tumepokea, na hata kupitia kwa kazi nzuri ya msalaba Yehova. Bwana, tangia siku ya leo Mfalme, tunachoomba siku hii Baba, tusaidie Bwana, tutakapoondoka na kuenenda, tupatie ujasiri, tupatie nguvu, tupatie ufahamu wa neno lako, ili tunene kwa wengi walio marafiki wetu, walio wapenzi katika ushirika wetu. Bwana, hata watu wa familia yetu Yehova, kuna wengi wanaopotea bila kuangamia bila kusikia neno hili. Nasi Bwana umetupatia wajibu wa kufanya kazi hiyo Baba wetu. Asante Mwokozi wetu. Nataka kumwalika mchungaji wetu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Let's appreciate the Lord. Amen, amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Asante, asante Helda kwa sababu ya kumruhusu Bwana akutumie kuwa channel na kutuletea baraka siku ya leo. We can be seated for a while. Kanisa ya Bwana asifiwe sana. Ujumbe ambao tumesikia ni ujumbe ambao ni muhimu sana kwetu, na ndio sababu tukaitwa katika uokovu. Hatukuitwa tu tuende mbinguni. I have repeated that statement many times. Tuliokoka ndio tulete wengine katika ufalme. Na maandiko imetuambia hapo mahali ambao ametusomea katika Matendo mlango wa kwanza mstari wa 8 kwamba Yesu akasema kwamba tutaanzia Jerusalem baada ya kujawa na Roho wa Mungu. Na Jerusalem ametueleza ni majirani wetu, Jamii mahali tumetoka, katika villages from where we come from. Na kwa hivyo kama uko umeokoka nao ni kwamba huyu Yesu umefanya naye nini? Kwa hivyo unapoingia katika nyumba ya Bwana, wapendwa, Bwana anakunenea kama vile ametunenea siku ya leo, unachukua lile neno unaliweka katika matendo. Kuna maswali ambayo tumeulizwa hapo. Swali la kwanza ni kwamba Yesu huyu ni rafiki yako? Na kama ni rafiki yako, alianza kwa kufanya introduction. Kama ni rafiki always, na awe ni mtu mzuri, utaongea juu yake. Kwa hivyo wacheni tuongee kuhusu Yesu kama vile mama Msamaria alipofanya. Alikimbia kwa vijiji akiwaambia nimeona mtu, I've seen a man. Wacha nasi pia tuweze kusikia tuko excited kwa sababu ya huyu Yesu. Tumpende na tuweze kuambia wengine kuhusu upendo wake na uwezo ulio ndani yake, nao pia waweze kuokoka. Hili jambo tutaendelea kuliweka uzito sana mwaka huu. It's our year of advancement. Nataka kuadvance ufalme wa Mungu kwa njia ya kushiriki na wengine kuhusu Yesu. Na kwa hivyo jitayarishe, panga moyo wako kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Baba anaenda kufanya mwaka huu kupitia wewe. Na Bwana atubariki sana.